Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhik wa azimi sultanik subhanaka la nuhsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. أما بعد، tukufu Waislamu, tumehudhuria kwenye hauli ya mzee wetu Khalifatul Qadiriya Asayid Ali bin Said Umar bin Said Muhammad bin Mudhir bin Ali bin Mudhir bin Abu Bakar bin Ali bin Muhammad bin Abu Bakar bin Ahmad bin Umar bin Muhammad An-Nadhiri bin Abdullah bin Umar Ahmad al-Uyuni bin Abdurrahman Batutina bin Ahmad bin Alawi bin Faqih Ahmad bin Abdurrahman bin Alwi Amil Faqihi ibn Sayyidina al-Imam Sahmi Rabati Muhammad bin Ali Khalid Ghasam bin Alwi bin Muhammad bin Alawi. Alawi huyu ndio wanaonasibika kwake mabwana Alawiyin bin Ubaidillah bin Sayyidina al-Imam al-Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa al-Rumi bin Muhammad al-Naqibi bin Ali al-Uraidi bin Sayyidina al-Imam Jafar al-Sadiq bin Sayyidina al-Imam Muhammad al-Baqir bin Sayyidina al-Imam السجاد علي زين العابدين ابن سيدنا الإمام السبتي الحسيني ابن سيدنا الإمام أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه وابن فاطمة الزهراء بنت البتول بنت سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله بن عبد المطلب صلى الله عليه وآله وسلم إلى آخر النسب الشريف. Sayyid Ali Qulateni amezaliwa Unguja mwaka 1332 sawa sawa na mwaka 1913. Bwana huyu amekufa kwa tarehe kama hii tuliokuwa nayo leo, mwezi 12 Jumada Thania ni mfungo 9 1406, sawa sawa na tarehe 23 Februari 1986. Bwana huyu kazaliwa akiwa yuko chini ya wazee wake Alhabib Said Omar Qulateni na mamake Asaidati Hafsa binti Said Abubakar Shatiri rahmatullahi alayhi. Bwana huyu baada ya kufika wakati wa kutiwa chuoni, akatiwa chuoni na kusoma kwa mwalimu wake mmoja tu Qur'ani mpaka akafa mwalimu wake. Na kabla ya kufa mwalimu wake, bwana huyu ulipofika wakati watoto kutiwa skuli, ndugu zake wakawa wanapelekwa skuli, yeye akamwomba babake Alhabib Omar Qulateni kwamba abaki na mwalimu wake amsaidie kusomesha. Babake akamkubalia, akabaki na mwalimu wake, na yule mwalimu wake akafiwa na mkewe, akawa sasa kusaidiana na mwalimu wake mpaka mwalimu wake alipokufa. Kisha akawa yuko chini ya ulezi wa babake Habib Omar Qulateni mpaka kufika babake kuwa mgonjwa, akahamia shambani kwake, nyumbani kwake Welezo, na kuwa naye kumuguza yeye tu peke yake na mamake, kama alivyoeleza kakake Said Abubakar Shibli rahmatullah alayhi. Akamuuguza babake mpaka amekufa katika mwaka 1400 1345. Miaka inapita karne, utaka kuhesabu kama mwaka kupita mwaka juzi, mwaka 1345, na sisi tukamfanyia hauli 1445 baada ya kupita miaka 100, sasa na mwaka wa kizungu 1926 akafa bwana huyo Habib Omar Qulateni. Alikuwa umri wake Said Ali Qulateni ana miaka 13.
Kwa kuonyesha kwamba amekufa babake hadi kwa yeye ni yatima kufika bado miaka 15. Ikiwa kubaleke kwa miaka 15, kwa kubaleke kwa kuota basi itakuwa ishabaleke, hatujui kabaleke kwa njia gani. Akakulia bwana huyu baada ya kuona babake mpaka siku aliyokufa, akahamia mjini, akawa yuko na mamake, akawa sasa akaanza kuingia kusoma, akaenda Buyuni kwa al-alim al-allama Sheikh Said bin Muhammad bin Rahman. Huyu ni katika wanafunzi wakubwa wa Al-Habib Ahmad bin Abu Bakar bin Sumait. Akasoma kwake bwana huyo, kisha akasoma pia kwa al-alim al-allama Said Abul Hasan bin Ahmad Jamal al-Layl. Kisha akasoma pia kwa al-alim al-allama Said Mustafa bin Jaafar Jamal al-Layl. Kisha akaendelea kusoma pia kwa al-alim al-allama Sheikh Muhammad bin Umar al-Khatib. Huyu ni mkwewe Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathir. Kisha akasoma kwa al-alim al-allama Sheikh Muhsin bin Ali al-Barwani rahmatullahi alayhi ajmain. Baada ya hapo, kisha mwisho akaja akajifunga kwa al-alim al-allama Sheikh Suleiman bin Muhammad al-Alawi rahmatullahi alayhi. Bwana huyu kama anavyosema ami yetu Said Abubakar Shibli rahmatullahi alayhi kwamba alielemea zaidi katika elimu ya tiba, ikawa akachukua elimu ya tiba vizuri kwa Sheikh Suleiman al-Alawi. Bwana huyu kachukua ijaza ya Kadiria kwa mkubwa wake Said Abubakar Shibli, akaifanyia kazi sana kuitumikia Tariqatul Qadiria, na akawa na kazi kubwa ya ulezi. Wakati mkubwa wake huyu yumo ndani ya misafara Said Abubakar Shibli, ikawa yeye ile nyumba ya Hamamni imemwelemea yeye na matawi yake nyumba ile, yani kisema matawi ni matawi ya familia ile ya Kulateni pale, akiwasomesha ndugu zake. Alikuwepo dadake Sayyidatu Fatma bin Said Omar Kulateni, alikuwepo ndugu yake Sayyidati Aisha binti Said Omar Kulateni, akiwasomesha na watoto wa ndugu zake wote wa kiume na wa kike, nyumbani na msikitini. Kazi kama hii nadir nadir sana kumpata mtu katumika kama hivi. Wapo, sio kama hawapo, lakini nadiran kumpata mtu akaitumikia kazi kama hii, kuwasomesha watoto wa ndugu zake wote wale ndugu zake, alafu akanasomesha msikitini na nyumbani, watoto wajukuu wote hawa wakawa chini yake, na pia ikawa na kuwatibu wakiwa ni wagonjwa, akawa yeye ndio msimamizi wa kuwatibu. Yote hayo yalikuwa yamemwelemea Said Ali Kulateni, na akawa na mzigo mkubwa mwingine wa tarika, akawa hakosekani mashamba, kila wakati uko mashamba, mpaka shekhe wake Sheikh Suleiman al-Alawi akafika kusema huyu Said Ali anahangaishwa sana na hawa watu wa tarika, muridi wake wanamhangaisha kwa hatulii. Na akafikia kusema Sheikh Suleiman al-Alawi rahmatullah alayhi anasema, natamani lau hii elimu yangu ilikuwa chakula ningemlisha yote nikamtia naye kinywani huyu Said Ali Kulateni, namna alivyokuwa na mapenzi naye. Na hii ndio ikhlasi ya mashekhe waliokuwa nyuma. Ukitaka kusomesha lazima uwe mukhlis, na wewe ukitaka kusoma lazima pia uwe mukhlis. Kwa hivyo akawa anatumika huku na huku, na akawa katika kipindi kigumu, kipindi cha siasa, kuna Afro Shirazi, kuna Hizbu. Akienda huku anaambua kule, akija kule, akienda kule anaambua huku, anakuja kupiga. Na alikuwa akichukuliwa akienda shamba kwa Mazarani kwa gari ya pakacha. Nafikiri watu wazima wanakosea leo wenyewe. Gari la pakacha inajulikana, hii nembo ni ya Afro Shirazi. Akiingia kwenye gari kama ile, akiingia kwenye gari kama ile, watu mjini wanasema ah, huyu kumbe si wetu. Na akienda kule pia hivyo haisaidii, anaonekana huyu si wetu, ni wajogoo mjini huko. Kwa hivyo alikuwepo katika kipindi kigumu sana. Said Ali Kulateni alikuwa akisomesha hapa wanafunzi wengi, kasomesha wengi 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 sana, hawahesabiki. Mpaka mufti wetu huyu anajifakhiri mwenyewe Sheikh Saleh bin Omar Kabi hafidhahullah, anasema mimi kanisomesha Said Ali Kulateni, na Said Ali Kulateni akanipa bishara, akaniambia wewe utakwenda kusoma Hijaz au utaenda kusoma Yemen. Ikapatikana safari ya kwenda kusoma Hijaz. Kwa hivyo anamkumbuka sana na anajifakhiri sana kwamba ndio mwalimu wake mkubwa, na kawasomesha wengi.
Asomesha wengi, tunaja kuwataja hapo kwa kuchukua wakati. Na katika aliokuwa akisomesha mtaani hapa wengi, mpaka kafika kaka yake Said Abubakar Shibli anasema sidhani kama kuna mtoto Mkunazini hakusoma kwa Said Ali Kulateni. Kwa hivyo kawasomesha wengi sana. Hapa tupo tukasoma kwake tu, lakini tulikuwa tunasoma kwake sisi ni kwa akili zetu za kitoto, lakini imetosha kwamba ufunguo umetoka kwake, imetosha kwamba ufunguo umetoka kwake. Tena basi ufunguo ukishakuingiza mahala kitasa kitafunguka, kama kufuli itafunguka. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu amjaze kheri. Na Said Ali Kulateni alikuwa akisomesha mashamba na mjini, akisomesha elimu ya fiqh, akisomesha hadithi, akisomesha tafsiri, akisomesha tasawufu, akisomesha hii tarika Qadiria vitabu vyake kama Zimamu Salikin, akisomesha ile Sirul Asrari, vitu vitabu vya kitarika akivisomesha mashamba na mjini na nyumbani kwake na msikitini. Hapa alikuwa na darasa baada ya Ishai, watu washatoka, yeye anasomesha wale mabwana walikuwa wakifanya kazi majumbani, walikuwa wachukuzi mashamba bandarini huko wakitumika tumika. Wakati huo watu washatoka msikitini, yeye ndo anakaa nao hapo. Yuko mmoja yupo Maalim Mahmudi, na mtu mzima, anasema akikaa pale akisomesha, na anasema wakati mwingine anasinzia, tunamwambia basi bwana, tunakuona umechoka. Anasema sawa, nimechoka, lakini ikiwa sisomeshi sasa ndio mtaendelea kusoma hivyo. Akisomesha huko akisinzia, na mara nyingi sana akisinzia, kwa sababu alikuwa halali. Na mimi binafsi yangu mimi nishawahi kulala naye chumbani, si mara moja si mara mbili. Utotoni kwangu mara nyingi mimi nimelala na yeye kila usiku mwingi, hakuna saa za kengele wala hakuna simu, yeye anainuka anaswali. Hiyo alikuwa nayo mpaka kuna wakati yeye alikuwa chumbani kwake juu na alikuwa na chumba chake chini. Kuna siku akinichukua mimi juu kule, akiona mimi siamki kutoka kwenda msikitini alfajiri, akaniambia nilale naye chini, nikalala naye chini. Kisha kaenda wakati akaniambia nikarudi juu, akaniambia hapana, wewe huko juu hutoki, rudi chini. Akaniambia nilale barazani, niko kwetu mimi pale kuna vyumba juu, kuna vitanda, kuna magodoro, lakini akaniambia nilale barazani pale kwenye ile sawia. Huo ndio ulikuwa ni msimamo wake. Kwa hivyo sisi tutizame ni msimamo na watoto wetu, tunakwenda nao hivyo. Ndio maana hizi hauli tukizifanya, tuangalie watoto wetu tunawasimamia namna hivyo. Mpaka mimi nikakumbuka kwamba yeye akiinuka usiku, kwa hivyo na mimi najaribu eti naweza kuinuka usiku, lakini nashindwa. Lakini tumuombe Mungu na tujikaze, na hatuwezi bila kusoma. Kusoma ndio dawa kubwa. Yeye ameweza kwa sababu amesoma, kama tulivyotaja mashehe wake. Shekhe mmoja tu kama shekhe katika mashehe wake hao imetosha kwamba yeye kapata elimu. Shekhe mmoja tu katika hao jamaa wote ni miti hao, kila mmoja ni al-alimu al-allama, ni mwanachuoni ametosheka, yani amejaa elimu. Yoyote katika mashehe tuliowataja, kila mmoja ni kajaa fununi. Sasa wote hao kasoma kwake, kasoma elimu za balagha, kasoma elimu za usul, na yeye kawahi kusomesha hapa msikitini, kasomesha darasa Ramadhani mchana, kasomesha mpaka tafsiri la asili hapa wakati alipokufa Sayyid Ahmad bin Hamid Masab rahmatullah alayhi, ikawa bado hajapatikana mtu, akawahi kusomesha siku mbili tatu, mpaka naye akawa anaona uzito, akasema yuko mtu anafaa zaidi kuliko mimi, ndio akamchagua yule Sheikh Shabani bin Zahran bin Ahmed. Yule Sheikh alikuwa ana mabalanga mabalanga, akasema huyu ni msomi zaidi, mimi nimemkubali zaidi, kasoma zaidi kuliko kwangu, kuliko mimi. Yule kasoma kwa Sheikh Sulemani, binafsi yangu na mimi nimesoma kwake. Anaambia wameiribu sherehe ya Matni Jurumia ambayo inaitwa ya Dahlani, ya Said Ahmad bin Zaini Dahlani, ameiribu mara 15. Sherehe ya Matni Jurumia ameiribu irabu, wanafahamu kuribu irabu, ameiribu mara 15. Wamesoma yote Dahlani, mara ya kwanza miribu, mara ya pili, mpaka kutumia mara 15. Watu walikuwa na makini na kituo kama sisi hivi wapi? Elimu ile Jurumia yenyewe tu huna nafasi, haiwezekani. Mwalimu ana nafasi au mwanafunzi ana nafasi au nyote hamna nafasi. Kwa hivyo tunatakiwa tusome. Tukisimama tukizungumza habari zao watu kama hao hatuzimalizi. Ala mambo mengi hatuyawezi sisi. Ameondoka sisi hatuyawezi sote. Ameondoka pia mkubwa wangu yule Said Omar Kulateni, naye alikuwa na mambo kwa Sheikh Twarika hatuyawezi aliyokuwa akifanya hivi. Lazima tuseme kweli, hatuyawezi. Na mimi nikiondoka watoto wangu hawatuwezi chochote, hawatuwezi. Lakini nini, mtu aelekee, akielekea Mwenyezi Mungu atakusaidia. Ndio mimi ndivyo.
Mimi nafanya kuelekea tu, lakini sina chochote, lakini Mungu alhamdulillah namshukuru kwamba naendelekeza. Tunamshukuru alhamdulillah. Kwa hivyo kusoma, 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 watu lazima wasome. Sayyid Ali Qulateni kasomesha na kafanya kazi kubwa ya tiba. Anasema Sayyid Abubakar Shibli, kuna wakati kabla miaka 2 kufa aliitwa Saudia, kulikuwa kuna wawele wameshikwa. Wawele ilikuwa inanisumbua sana ile neno, nini maana mwele? Lakini nikamuuliza mtu mmoja, na yeye mwenyewe kumbe alitibiwa hapa nyumbani. Alikuwa anaitwa Omar, mzee Omari, alikuwa yuko jeshini. Asili yake ni mtu wa bara, akikaa Kitope, kishakufa Mungu amrahamu. Anasema Sayyid Ali Qulateni, mimi kanchukua kwake pale admitted, nikamweka kama akapata kitanda pale. Kamtibu karibu mwezi mzima, alikuwa ni kichaa. Anasema mtu akiwekwa juu ya pahala anashughulikiwa na tabibu kutibiwa mpaka akapoa, yule ndiye anaitwa mwele. Sasa mimi nilikuwa ni mwele, akanipata tafsiri hiyo mwele. Anambia mwele ni mtu kwa na tabibu akashughulikiwa mpaka akapata uzima. Sasa aliitwa Saudia akawashughulikia wawele wanne, na Mwenyezi Mungu akajalia akawatibu wakapoa, wakasimama, wakamshukuru sana. Sayyid Ali Qulateni alifanya ziara ya mwaliko wa maksudi watu wa tarika wa Ngazija. Akaenda Ngazija, wakampokea, wakamkirimu, wakamfanyia taadhima kubwa, na wao wakafurahika sana Wangazija. Wakasema kumpata Sayyid Ali Qulateni kuja hapa na kuwa kwamba yeye ndiyo katika wakubwa wa tarika Qadiria, wakaona ni sharafu yao Ngazija. Aliporudi mzee wetu akafurahi sana na kuambia wakubwa wangu kwamba nimekirimiwa namna kukirimiwa mimi. Si kama ni mtu akukirimiwa namna hivyo, lakini wamenikirimu sana mimi Wangazija. Kasifu kwa namna alivyompokea na namna alivyomkirimu. Kafanya kazi kubwa ya kuwatibu watu. Kuna safari moja akamtibu mmoja akaja kutoka Tanga, sitaki kusema katika jinsia gani, kabila gani. Kamtibu karibu mwezi mzima, na tiba yake ilikuwa ni usiku wa manane. Kamtibu mpaka akapoa, akasimama. Chakaramu alikuwa mgonjwa. Haya, nakwenda zako nyumbani. Basi mimi nikienda huko inshallah nitakutengenezea kitu chako nikuletee. Ndio nzuri. Amekaa kule, nitakufanya barangani yake. Kamleta barua, anambia naona ile maradhi kama sijapoa uzuri. Yote anataka kuhepa zile pesa za. Kumbe mzee wetu akafanya tiba bila dawa, bila malipo. Na ushahidi kwamba anafanya tiba bila malipo, mmoja yuko hai Bwana Ahmed Abed katika wakina Buchi. Anasema mimi binafsi yangu nilikuwa naumwa sijijui. Mamangu ananiambia nenda mchikikofu kwa Bwana Said Ali akufanyie lolote la kufanyia, akutizame. Akaja akamtengenezea cha kutengenezea katika dawa zake, akampa na makombe. Akaenda zake nyumbani, mamake akampa kitu, akamwambia ampelekee Said Ali. Akaja hapo akamkuta kwa mferejini pale anatawadha. Baada ya kumaliza kutawadha akamwambia naam Sheikh, mzigo kanipa mama nikupe wa nini? Kwa sababu ile dawa uliyofanyia. Anambia hata wewe unanifanyia mimi hivi? Wewe si mwanangu kwangu mimi wewe. Anasema bwana nimetetemeka nikababika. Anambia mimi kanipa mama ndio nataka kukupa wewe, mimi ndio unichukue mimi pesa kwako. Lakini wapi mimi nitasoma bila kuchukua chochote. Lazima unipe mimi kukusomea. Umenisikia Sheikh Ibrahim? Kusomea bure bure hakuna. Lazima unipe kitu nifurahike, unipe kitu cha kunitosha.
Yule kwa mwendawazimu, yule kijana Tanga alikuwa mwendawazimu,
Eh? Na. Ndio. Anasema Said Muhammad Badawi kwamba alikuwa ni mgonjwa mwenda wazimu, akili zimetoka.
muona.
Mpaka akapoa. Basi wengi walikuwa vichaa, akasema Said Abubakar Shibli, watu walikuwa vichaa wagonjwa, walikuwa na marohani akiwatoa, walikuwa na majini wakiwasumbua akiwatoa. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake Said Ali Qulateni. Na akasoma na akafanya kazi, katumika kwenye ilmu na katumika kwenye tiba, kama alivyosema Imam Shafi'i radhiallahu anhu, al-ilmu ilman, ilmu al-fiqh lil-adyani wa ilmu at-tibb lil-abdan. Ilmu ni ilmu mbili, ilmu al-fiqh kwa ajili ya dini na ilmu tibi kwa ajili ya tiba. Na zote hizi kasoma akazifanyia kazi. Kawafundisha watu chungu mzima, wanajua swala, wanajua kufunga, kawasomesha wake na wanaume na majirani kawasomesha. Siku moja kuna mwanamke mmoja katika majirani, sitaki kutaja katika ukoo gani, anaambia babako alikija nyumbani akitusomesha na tukihifadhisha hivi. Na wengi, kuna mmoja kaniambia Dar es Salaam, anaambia bwana Said Ali, wengine wakimuita baba mdogo, ndio tulikuwa tumuita sisi nyumbani kwetu. Anasema mdogo bwana akinipa pesa mimi njiani, anambia mbona msikitini siku hizi? Akinipa pesa ili nije msikitini hapa. Mimi naweza kufanya hivyo kwa pesa, nitakwambia tu njoo bwana, mbona huji darasani? Siwezi kukwambia hivyo. Nikupe pesa, itakuwa makubwa. Mimi mwenyewe nataka pesa. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa hali yake Said Ali Qulateni.
Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu atupe baraka zake na wazee wake na mashehe zake. Sisi hapa tuna mambo chungu mzima, kuna watu wana shida, kuna watu wametusia na haja zao, na sote sisi tuna haja. Kuna watu wana magonjwa huko wametusia, na sisi pia tuna magonjwa tena ya dhahiri na ya batini. Tunamuomba Mwenyezi Mungu na Waislamu wote, kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu mkidhie, kila kwa na dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee, kila kwa na ugonjwa Mwenyezi Mungu ampe shifa, ampe afya, ampe siha na ampe nguvu, na Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu utakuwa na manufaa kwetu, tuwe ndani ya taa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ya taa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu umri huo atuweke katika fi khairi wa afya, tusiwe tumeishi umri mrefu kisha tukawa tunateseka na magonjwa. Atupe umri mrefu kwa afya na siha, lakini tuchukue tuwe wazima, tufe hali ya kuwa ni waumini Waislamu na tufe na mwisho mwema, na atupe nguvu katika kusoma ilmu. Ilmu imekuwa sasa watu hawataki kusoma kabisa, yaani watu wamenuia hasa, ingawa nania mahala pake moyoni. Ndani ya Safina Najah alipokuwa anaeleza zile nia za swala, mwisho akasema nia mahalluha alqalbu. Sasa watu wamenuia sana, waitu alla ataallama, watu wamenuia hivyo, nimenuia kwamba kutosoma, kujifundisha kabisa. Sasa nia hizo tuzitoe katika nyoyo zetu, tutie nia na waitu an ataallama, nimenuia sasa kujifundisha kusoma. Kila mmoja atie nia nzuri kwamba nataka kusoma, sio lazima uje kwangu bwana, mashehe wako wengi kweli kweli, mashallah, tena wamenizidi mimi. Watu waende kwa mashehe wakasoma, tusikae kwenye hii dunia tukawa hatusomi. Tunakuja kuuliza sisi, tuna maswala mengi mengi yanayosubiri mbele yetu. Kuna maswali makaburini, kuna maswali siku ya Kiyama. Na katika maswala ikiwa mtu hasomi ndio itakuwa balaa kubwa kweli kweli kwake. Kama hasomi, maana kila alifanyalo ni la ujinga, halina mwelekeo. Anaona anaswali sawa, kumbe aswali sawa. Anaona anafunga sala, anafunga saumu sawa, kumbe afungi sawa. Anaona anakaa na wazee wake kwa kheri, kumbe anakaa nao kwa shari. Anaona anakaa na mkewe kwa kheri, kumbe anakaa na mkewe kwa shari. Anaona analea watoto wake kwa uzuri, kumbe anapoteza nguvu, halei watoto wake kwa uzuri. Akija kageukiwa siku ya Kiyama, kumbe wewe watoto wako kuwalea. Sema mimi kucha kutwa mimi uhai wangu mimi nasomesha. Umesomesha nini? Kasomesha kumbe panga chukua vyeti vya master na nini, kumbe arkanu Uislamu watoto wazijui. Kwa hivyo tuchukue hadhari, tusomeni ilmu. Kuna watu hataki kusoma sasa, sijui kwa nini. Kama huku kusoma ni ilmu ni sumu kwao. Tusomeni bwana. Hapa msikitini hapa ziko darasa zangu mimi ziko 4, Jumatatu, Jumatano kama leo, Ijumaa, Jumamosi. Namkaribisha ndio kuja kusoma, aje kusoma. Jumatatu tunasoma Bulugh Marami, leo tunasoma tafsiri, tuko tena Suratul Maryam inshallah taala tunaelekea kuimaliza. Ijumaa tunasoma fiqhi, Ghayat wa Taqrib pamoja na sherehe yake Fathul Qarib al-Mujib al-Mujib. Jumamosi tunasoma Riyadhus Salihina. Vitabu vyote hivi ni vya manufaa. Misikiti mingine pia kuna madarasa mengine, watu waende wakakae wasome. Hutaki kusoma darasa za jumla jamala, nazo darasa mimi za rejareja, mchana madhuhuri njoo, Jumapili, Jumanne njoo kule msikiti wa babu, nitakusomesha kitabu chako peke yako. Hata kama nataka kuanza alifu nitakusomesha mimi alifu, sina wasiwasi. Kuna watu wengine hawana chochote, anaona haya, usione haya, njoo tu mimi nitakusomesha. Baada ya muda utakuwa ushafika mbele huko. Shetani anakuchezea usisome. Lakini soma. Kwa haya machache inshallah taala, naona Said Muhammad Badawi nilimwambia yeye ana maneno mengine mazuri ya wazee wetu anajua kuliko mimi. Na kama akaniambia na jambo kama, nikamwambia basi mimi nilikuwa nimekuletea toka mwanzo usome maneno kama unayo mawili matatu. Kwa hivyo hatukusudii kurefusha, tunakusudia tuyaeleze huyu bwana kile anachokijua mawili matatu watu wafaidike. Tafadhali.
Wakati umesogea sana.
Basi anataadha siku nyingine inshallah taala. Tusitie taklifu watu. Basi inshallah taala tutasoma suratul Asri na suratul Quraishi na suratul Falaq kwa nia, kila mmoja anajua mambo yake alikuwa na haja nayo. Mwenyezi Mungu atutengenezee tusitoke humo ila Mwenyezi Mungu awe akishatufungulia mambo yetu tunayotaka. Sisi na waliotuhusia kwa dua.
Chukua japo kwa dakika 5 useme.
Ami yangu ananiambia niseme.
Bismillah.
Sala ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitatoa kisa kimoja tu. Wakati Naanza bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza nilihudhuria hauli ya Sayyid Ali Badawi Lamu, mwenye khitami akatanguliza hivi kwamba sisi kuwaeleza mabwana wakubwa hawa kama ni aibu, kwa sababu hatuwezi kufuata nyendo zao hata ushri maishari. Sasa Sharif Khitami amesema hivyo, Muhammad Badawi aseme nini? Lakini na kisa nimekupokea kwa babako Said Tahir Saidina Said Ali, baba mdogo alipokuwa anaumwa Dar es Salaam, nyumbani kwa babangu anauguzwa, tulikwenda kumsomea dua Said Ali Kulateni.
Said Ali Kulateni.
Katika waliokuja kusoma dua ni Saidina Said Ali babake Tahir huyu, akasema kwamba bwana mkubwa huyu katuonyesha karama za hali ya juu. Sasa baba mdogo kidogo, Said Ali Kulateni kidogo mashikio yake yalikuwa mazito, anasema nini Saidina? Anaeleza kwamba umeonyesha karama wewe. Mimi karama gani? Yule bwana babako ndo akakitoa kisa kamili kwamba walikwenda Lamu na kwenda moja kwa moja, walikwenda Lamu katika maulidi ya Lamu Riyadh, wakienda kumwaga mwenye darusi. Wakati wa kumwaga mwenye darusi, wewe hukuja hata siku moja nyumbani kwangu. Anamwambia baba Said Ali Kulateni, kesho saa 2 uje kunywa chai hapa, kesho saa 2 uje kunywa chai hapa. Na watu meli nzima iliyokwenda kule, meli kutoka hapa Unguja, meli nzima imekwenda. Mmoja ni anahadisia babako na baba mdogo mwenyewe yuko juu ya kitanda. Basi walipotoka yeye Said Ali anasema Saidina kwamba tukamlaumu Said Ali Kulateni, vipi umemkubalia mwenye darusi kufanyia chai saa 2 na saa 2 ndio meli inaondoka? Na mimi naongeza, na wakati ule Mwingereza ndo ana control zile, kwa hivyo walikuwa wanashika time kisasa. Bamdogo akawajibu, ni mjibu mwenye darusi? Mimi siwezi, mimi siwezi kumjibu mwenye darusi. Asubuhi jamaa akatoka akaenda zao pwani, yeye akaenda zake kwa mwenye darusi. Saa 2 akamwekea chai, akafanya mazungumzo marefu. Mwisho akamwambia, Sharifu, naogopa kukimbiwa na akamwambia, la habibi, niko. Akamwambia chukua begi lake kama mwanafunzi, ampeleke. Akifika kule boti, maanake meli iko nje ya boti imewekwa inamsubiri. Akaingia katika boti, si imewekwa inamsubiri, lakini si imewekwa, sijui naeleweka Kiswahili. Boti imewekwa inamsubiri, akaingia ndani ya boti mpaka kufika katika meli. Meli ishapandisha ngazi, ishara kwamba hakuna abiria anakuja, hakuna, ishapandisha ngazi, ikashushwa ngazi. Akapanda Said Ali Kulateni, akaingia ndani. Jamaa sasa wanamhadisia tokea saa 2, kapteni anajaribu kuiondosha meli, imegoma kabisa kabisa kabisa. Sasa mahali shahidi sasa, babako alipohadithia hivi, baba mdogo akamwambia, mimi ndio mwenye karama. Akawa analia, akawa mimi karama za mwenye darusi. Akamwambia, wewe kule kukubali pia ni karama. Wewe kule kukubali kuzuiliwa na mwenye darusi ukakubali, na unajua safari ni saa 2, na mjue wakati ule akikosa ile ndo basi tena aanze mambo marefu. Kule kukubali kwako ni karama. Sasa mmesema mbele kwamba kueleza mimi alhaqir nimefeli, na kwa bahati mbaya nilisahau kisa hichi cha babu yangu Said Ali bin Abdul Qadir bin Muhammad bin Ali Habshi. Tumekwenda kwake adhuhuri na watu nimefuatana nao, na mimi ndio kiongozi wao, na mmoja bwana mjini akatuzuia kula yule bwana.
Saa dhuhuri mnatoka ndege, reporting time, tukamsomesha pale. Adhuhuri mnatoka, chakula tayari, kuleni. Tukatoa udhuru, na mimi bahati mbaya mjukuu wa Sayyid Ali Qulateni ndio mjuaji, natoa udhuru. Tukifika kule ndege imechelewa
Ya
na chakula taabu taabu, hatukupata chakula mpaka tumekwenda katika hoteli tunagombania, utafikiri tumepewa bure. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wa atina alhusna bihurmatihim wa mu'afat min alfitan.
Ya Rab, amin. Amin ya Rab. Amin.
Sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal afwa minkum.
Amin.
Jazakumullahu khair.
Asante.
Nasikia utamu wa maneno, visa vizuri kama hivyo sisi tunavitaka. Haya, basi someni wal asri lilafi na wal falaq, kisha tuhitimishe inshallah taala.